Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa ndugu wa Kiislamu, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao wenye fadhila nyingi, na ndani ya mwezi huu wa Shaaban umo usiku ambao ni usiku wa nisfu Shaaban, kama zilivyokuja katika baadhi ya riwayati kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe waja wake kwa madhambi tofauti tofauti walioyafanya katika kipindi cha mwaka mzima. Inapofika usiku wa nisfu Shaaban, yani mwezi 15 Shaaban, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe wale waja wake watakaotubia haswatan katika usiku huu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe kwa siku yoyote na wakati wowote. Lakini mazia hii au sharafu hii imekuja haswatan katika Lailatun Nisfi min Shaaban, ambao ni usiku wa mwezi 15 wa Shaaban. Katika usiku huu Allah subhanahu wa ta'ala, kama zilivyokuja katika baadhi ya riwaya kwamba anawasamehe wote waliofanya dhambi isipokuwa watu wa aina tano. Katika baadhi ya riwaya wakatajwa watu wa aina nne. Miongoni mwa watu hao ni yule mudminil khamr, mtu ambaye mlevi wa kupindukia, hataki kuacha ulevi, huyu hatosamehewa. Mtu aina ya pili ni qati'ur rahim, mtu mwenye kukata ukoo, hataki kukutana na jamaa zake na kuunganisha ukoo, na yeye huyu hatosamehewa, kwamba hii ni dhambi iliyokuwa kubwa. Lakini mtu wa aina nyingine, aina ya tatu, wanasema huyu ni wale mushahin, wenye kugombana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaambia malaika wake kwamba utruka hadhain, waachieni hawa hata yastaliha, au kwamba sitowasamehe mpaka pale watakapopatana. Kwa hivyo kiujumla kwamba tujisafishe na dhambi zetu. Kila mmoja ana madhambi yake kwa upande wake anayofanya, hakuna mkamilifu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi kwamba kullu ibn adam khata, kwamba kila binadamu ni mwenye kufanya makosa na mbora wa wenye kufanya makosa ni yule mwenye kutubia. Kwa hivyo kila mmoja kwa upande wake anayajua makosa yake, kila mmoja kwa upande wake anajua nini ambacho anakifanya katika nafsi yake kinamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasatan katika usiku huu wa nisfu Shaaban, na siku zote tunatakiwa tuwenye kutubia ili Allah subhanahu wa ta'ala tukabalie toba zetu. Na wanasema aya ile yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hufuta na kubadilisha kila kitu, kwamba inapofika Lailatun Nisfu Shaaban kama walivyosema baadhi ya wanazuoni. Kwa hivyo tujitahidi kwamba kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa usiku huu, kwa hizo riwaya ambazo zimekuja, iwe ni kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni kwamba baadhi ni dhaifu, lakini kwamba kwa kuzifanyia kazi katika fadhail al-amal basi zinafaa kufanyiwa kazi, na tusiache kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu ili tuweze kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa na afya na siha, ili tuweze kufunga na kufikia ile daraja au malengo ya funga kama alivyotuambia Allah, la'allakum tattaqun. Waffaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.